Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuongelee kazi kidogo. Kuna kazi yoyote inakuja mwaka huu?
Mwaka huu nataka kutengeneza sinema moja inaitwa Street Pastor. Street Pastor ni filamu ambayo inazungumzia hawa wachungaji wengi matapeli waliozagaa kwenye mji huu. Tanzania sasa hivi kuna wachungaji wengi sana matapeli ambao wanamtukanisha Kristo, kazi ya Mungu inaonekana ni biashara. Mimi nimekuja na hiyo kitu. Nataka kutengeneza hiyo filamu ambayo itatoa tafsiri ya hawa watu waliozagaa mjini kila kona, manabii, mitume na nini, na Biblia yetu inasemaje. Wengi wamekuwa wapigaji, wamezagaa sana kwenye mji wetu. Kwa mimi nakuja kutengeneza hiyo sinema ambayo waumini wataiona. Paulo anasema nilipokuwa mtoto nalisema kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, lakini sasa nimekuwa mkubwa, nafanya mambo, nimeacha mambo ya kitoto. Waumini wengi wanaishi kama watoto. Leo tuna makanisa Tanzania, utaona kila mchungaji kwenye kanisa lake anakuambia I see your house Mbezi Beach, wewe unasema I receive. Naona Vogu, I receive. Sasa unafanya kazi gani? Mungu anasema nitabariki kazi za mikono yenu. Kwa hiyo mimi kitu ambacho sasa nataka kuja nacho ni kuwatoa inafunguka yenyewe tu.
Gari.
Kuna nini yake pale? Ni automatic, ina switch yake original.
Bila kuchomoka chochote. Switch imeandikwaje?
Yeah. Iko pale pale kwenye steering kwa chini yake. Kwa hiyo sasa nataka kuwasogeza watu jirani na Mungu zaidi. Mungu anasema mimi nitabariki kazi za mikono yako. Wachungaji hawafundishi watu kufanya kazi, wanafundisha watu kusema I receive. Unapokea nini? Kwa hiyo hawa matapeli ambao wanatumia jina la Mungu vibaya, mimi nakuja kuwasu. Na Mungu aliponiita mimi kuja kuwa mtumishi wake, kazi kubwa aliyoniambia ni hii ya kuja kupambana na watu ambao wamepata umaarufu kupitia utapeli. Watu wengi wanawaamini, lakini ndani yao hakuna Mungu. Mimi nakuja kuleta injili ya kweli ya Kristo. Sasa hivi utaona makanisa ya kemei dhambi, mimi naleta hiyo Street Pastor, imebeba hatima kubwa sana ya kanisa Tanzania.
Na hii itakuwa ni official Mafufu, utakuwa hauchezi movie nyingine za mapenzi za nini, wewe utakuwa ni za kupreach zaidi kuliko zile za mapenzi.
Of course mimi sasa hivi sitaki kabisa hizo filamu hizo, mara nimkate mtu na shoka, mara nini, sitaki hizo. Mimi sasa hivi nataka kutengeneza hiyo empire yangu ya movie za dini, na hata kampuni nimebadilisha tena, sio J Mafufu The Strong Film, nina kampuni mpya inaitwa Wateule Film.
Okay.
Yeah.
Na hii tunaweza tukaja ofisini tukapiga story zaidi juu ya hii kampuni bwana.
Yeah.
Tukitoka hapa tufanye appointment hii.
Tufanye tu.
Haina noma. Sasa mimi nataka nikuulize kitu kimoja kwa sababu utakuja na street pastor na Bible inasema walio wangu anawafahamu, walio wake anawafahamu, which means sisi ambao tu wake tunajifahamu pia.
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna manabii wengi wanajitokeza. Pengine wengi wanapata umaarufu kwa sababu ya vitu wanavyovifanya na tunaweza tukawa determine kwa kuwatazama. Kwa mfano alikuja nabii kama Nabii Tito na akaonekana kabisa huyu anaenda against the Bible inavyosema, wakamweka katika sheria. Kuna nabii ambaye alimtolea dhamana Ambaruti, nadhani unamfahamu zaidi, yupo sana kwenye mitandao ya kijamii, maarufu sana.
Kijana wangu yule.
Tumdiscuss kidogo kwenye sura ile ya roho, unamuona?
Kwanza ukisema manabii, ukisema Tito, Tito sio nabii, Tito ni kichaa. Kwa hiyo ukisema manabii, Tito usimtaje. Huyu aliyefanya nani Ambaruti, nafikiri nilishamzungumzia. Ni kijana wangu, ni msanii mdogo kwenye kiwanda cha filamu na yeye. Nisichopendezwa nao ni hizi kiki zao. Lakini ni mtu wa Mungu, isipokuwa anatafuta attention, yani watu wamzungumzie, anataka kujipromote kwenye huduma. Sasa Mungu huwa hakuna mtu anampromote Mungu, Mungu anajipromote mwenyewe. Amekosea, alikosea sana, na alikosea kwa sababu Biblia inasema msifungiwe nira pamoja nao wasioamini. Ile kujitokeza tokeza kwenye mambo tu, leo kwa Wema, kesho kwa nani, yule yule mimi alishawahi kunifuata akaniambia tufanye maombi ya kumlani Mange Kimambi, nikamwambia shindwa kwa jina la Yesu. Mimi silani watu, mimi nabariki. Biblia Yesu anasema wabarikini hata wanaowaudhi, msiwalani. Kwa hiyo mimi sifanyi kazi ya kulani watu. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa anatafuta tafuta kiki, lakini sio mtu mbaya, anaijua kweli ya Mungu yule. Kweli ya Mungu anaijua. Ila ni ule ubinadamu tu sasa wa kutafuta na yeye aonekane, ajulikane. Mimi sitafuti kujulikana hata siku moja. Hata siku moja. Ukipita kwenye Mlima Sinai, huduma yangu inaitwa Mlima Sinai. Wako watu nimewaombea wenye HIV wamepona.
Hujaniona hata siku moja nimetokea hadharani nikasema oh, huyu kapona HIV, huyu kafanya nini?
HIV njoni kwangu.
Watu wanasapoti Mlima Sinai huduma yangu. Watu wanaonisapoti wako Marekani, wako Kenya, wako wapi? Watu ambao nimemuomba Mungu kwa ajili yao, Mungu amegusa maisha yao. Unioni mimi nafanya kazi ya kupromote hivyo vitu kwa sababu najua Mungu wakati wake wa kunipromote ukifika kwenye huduma atanipromote mwenyewe. Hivi vitu na mimi naona ni vidogo tu, mtu mwenye HIV kupona na nini, mimi naona ni vitu vidogo tu.
Automatic.
Lakini nimeshaombea watu hao na wameenda hospitali, wamewashangaza madaktari. Wapo wakati mwingine fanya appointment na mimi nitakukutanisha nao watu, utashangaa. Kwa hiyo lengo sio kujipromote. Hawa wachungaji unaowaona pamoja na huyu mdogo wangu Mashimo ni watu ambao wanatafuta sifa sifa na kujipromote promote. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Mimi nimefanya sinema kubwa kwenye nchi hii. Mimi nimetoa masinema bora kwenye nchi kama Ndondo, Kimenuka, Uliyemchokoza Akaja, masinema makubwa kama yalitosha kunipromote. Siwezi kujipromote kupitia kitabu cha Mungu. Kitabu cha Mungu mimi nakitumia kuieleza kweli, kwa sababu kweli imepotoshwa. Watu wanadhani kipimo cha nabii ni kutabiri. Yeremia anasema sikusema nao wala sikuwatuma, lakini walitabiri. Kutabiri anaweza kutabiri mtu yoyote yule, hata waganga wa kienyeji wanatabiri.
Yoyote.
Kwa hiyo hawa manabii waliokuja kuja hawa ni kama waganga tu. Ni kama waganga tu.
Sawa sawa.
Ndio maana unaona Mungu hawezi kukuonyesha tatizo la mtu alafu asikupe solution. Mungu hayuko hivyo. Mungu akikwambia kwamba huyu ana HIV anakupa dawa ya kumuondoa HIV mwilini. Yaani huwezi ukajitokeza ukasema tatizo la mtu we nabii, alafu mimi niliona nabii mmoja anahubiri anasema eti naona hapa kuna mama mmoja tumbo linamkata chini ya kitovu. Kuna wamama zaidi ya 500 hapo anapohubiri. Wamama 500 utakosa mama yuko kwenye siku zake tumbo linamuuma chini ya kitovu. Huyu sitapeli huyu. Kwa hiyo angalia namna wanavyocheza na saikolojia za watu. Hivi huu nabii gani? Nabii anatoka anakwambia ninaingia kwenye chumba chako umetandika shuka la blue, tapeli mkubwa. Nataka nikwambie kuna nabii wa Biblia anaitwa Isaya. Miaka 600 kabla ya Kristo kuzaliwa, Isaya alitokea akasema yuko mwanaume mmoja atazaliwa anaitwa Yesu. Angalia huu nabii. Kuna nabii mmoja anaitwa Agabo. Soma kitabu cha Matendo. Agabo wakati Paulo anataka kwenda kuhubiri kule Jerusalem, Agabo akaja akachukua mshipi akajifunga, alafu akasema namuona mtu mwenye mshipi huu akiwa ametolewa nje na wa Jerusalem wanampiga wanataka kumuua. Anaeleza mambo yatakayompata Paulo kule. Hakuna nabii hata mmoja Tanzania alitokea akasema serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano, tafadhali kule Kagera tetemeko litatokea, toeni watu watakufa, maana Bwana amenionyesha. Yaani wenyewe Mungu anawaonyeshaga tu kupatikana kwa Mo. Wenzetu wanakufa Kagera, manabii hawaoni. Matapeli wakubwa ninawakemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mshindwe na hii biashara yenu, mimi nimekuja kuimaliza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Tumalizane na hii kwa sababu kuna joto sana hapa. Tunakaribia kukutana na tuzo ambazo kwa Tanzania zimebaki na tuzo za sinema tu ama za filamu tu. Zamani tulikuwa tuna tuzo sana za muziki, sasa hivi za filamu tu. Na hizi tuzo watu wengi wanatia maneno. Tumeona juzi Steve Nyerere amesema anatamani kuona tuzo za heshima kwa watu kama Steven Kanumba na wengine ambao wamefariki dunia. Una nini cha kuongeza kwenye kauli kama hizi? Wewe unatamani nini kuona kinaongezwa kwenye tuzo au kinapunguzwa?
Tuzo za Azam hazizingatii viwango na heshima za watu. Yaani tuzo za Azam, ndio maana utaona watu ambao wanaingiza sinema zao si producers wakubwa Tanzania, hakuna hata mmoja akaingiza filamu. Wanaoingiza ni wadogo wadogo. Kwa nini? Kwa sababu hazina faida ya moja kwa moja. Awali wakati wanaanza mwaka jana walisema tutaonyesha filamu zenu miezi mitatu kwenye TV. Dunia nzima huwezi kuonyesha filamu yangu kwenye TV ndio nikagombea tuzo. Unasema Jimmy Mafufu ameigiza filamu ya Ndondo. Filamu ya Ndondo imeingia kwenye tuzo. Wewe mshabiki wangu, kama uliiona utavoti. Kama ukuiona utaenda kuitafuta dukani ili uiangalie alafu uipime. Lakini sio uiangalie kwenye TV. Alafu kwenye TV yao wakasema miezi mitatu zitaonekana. Nikawauliza swali mbele ya mzee Tido Mhando. Nikawauliza swali, katika kipindi cha miezi mitatu waigizaji watapata nini? Na mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha waigizaji. Kwa hiyo nikisema nilikuwa nasemea watu wengi, waigizaji watapata nini? Ikaonekana hakuna chochote wanachokipata. Nikawauliza swali, je, nyie vingamuzi vyenu vya Azam hii miezi mitatu mtagawa bure kwa wananchi? Kwa nini uonyeshe filamu yangu bure alafu wewe uuze kingamuzi chako? Kwa hiyo from there mimi nikaona kabisa hawa ni wababaishaji kuliko yule Steps Entertainment. Kwa sababu sisi Azam hata kabla hawa waliopo hawajakuja, Azam tuliwahi kukaa nao tukawashauri kwamba mkitaka kuonyesha filamu zetu kwenye TV yenu, iwe ni TV ambayo imekuja kutukomboa sio kutukandamiza. Mnaweza kutafuta producers hata 20 Mkawapa mitaji wakawaletea sinema 5 5, hizi zikawa zinarushwa mule. Mimi kama producer nikipewa sinema 5 kwa fund yao, maana yake kuna zaidi ya waigizaji 200 nitawapa ajira. Kwa hiyo wakitafuta maproducer 20, unaona ni zaidi ya waigizaji 1000 watakuwa wamepata ajira tayari.
1000.
Sasa haya ni mahesabu ambayo anakuambia mtu mwenye akili. Sasa wao utaona leo hata sinema zao wanakupa eti wanakupa 700,000, sinema yako inaonekana sio mwaka mmoja, sio miaka miwili kwenye TV yao. Si unyonyaji huo? Huo ni unyonyaji mkubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme tu hizi tuzo za Azam sijaingiza sinema zangu, na sinema nazo za kushinda. Na sinema kama Ndondo, Kimenuka, Uliyemchokoza Kaja, ishakuwa so masinema yangu karibu Tandale mpya hii hapa inasumbua mpaka sasa. Nina sinema za kuingiza, lakini sehemu yenye ubabaishaji mimi huwezi kunikuta.
Haujaingiza mwaka huu na hautaingiza mpaka watakapokaa sawa.
Sijaingiza mwaka jana, sijaingiza mwaka huu na sintoingiza kwa sababu sitaki kumfurahisha mtu mwingine wakati mimi nahuzunika. Wataingiza hawa underground ambao wanatamani filamu zao zionekane. Mimi nimeishaonekana. Sasa hivi ninachokitafuta sio sifa za siafu, kichwa kikubwa huku huna chochote kwenye kiwiliwili. Mimi nataka hela. Kama wanaweza kunilipa sinema zangu ziruke kwao kwa kiwango ninacho demand, sawa. Unajua hizi filamu ninazotengeneza unaweza usielewe, lakini tunakopa hela kwenye mabenki.
Yeah.
Umeona?
Sure.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tuna riski. Sasa wenyewe hawaoni hicho kitu. Wenyewe wanaona tu unatengeneza tu kichekesho au nini. Kwa mfano mimi siwezi kwenda location bila kuwa na kuanzia milioni 10. Ndio naingia location.
Sababu kuna chakula unalipia.
Na sinema kama Kimenuka nimespendi zaidi ya 15 million. Wewe ukarushe bure kwenye TV yako, mimi na kichaa. Kwa hiyo utaona mimi naungana sana na Steve Nyerere kwenye hilo jambo. Na utaona mara kadhaa mimi sijawahi kuungana na Steve Nyerere. Ni mtu ambaye napinga kwa sababu mimi nimenyoka. Lakini kwenye jambo hili big up Steve Nyerere, umeongea vizuri japo umekosa nyama zaidi kama ambazo mimi ningeweza kuzieleza.
Nice. Tumeongea mengi sana na nataka nikupishe ukapumzike. Chochote ambacho unatamani kuniambia na sijakuuliza, au ulikuwa unatamani kushare na Watanzania lakini sijapata nafasi ya kukuuliza.
Mimi nataka nizungumze tu na Watanzania kwamba wawasapoti waigizaji wa filamu Tanzania. Hawa wengi wanaosema sema filamu zimekufa, filamu hazijafa. Hii ni entertainment, haiwezi kufa duniani kote. Isipokuwa watu walikuwa wamejikwaa sana kutokana na hali halisi. Na sasa tumetoka kwenye analog tuko kwenye digitali. Utaona mambo ya DVD sasa hivi yanaenda kufa. Tunaingia kwenye cables, zimekuja TV hizi na nini, zinanunua sinema.
Pay per view.
Sio hawa Azam tu, wako hawa Star Time. Star Time wamekuja juzi tu, hata miezi mitatu hawana. Lakini nataka nikwambie hakuna TV Tanzania imelipa waigizaji vizuri kama Star Time. Mimi sio mdau wao, lakini nimesema kwa sababu waigizaji wamelipwa vizuri. Hizi sinema unazoona nakwambia Azam wananunua mpaka 700,000 kwa mtu, Star Time wamelipa mpaka dola 10,000.
Ambayo hii kwa kipesa za Kitanzania inaweza kuwa sawa na shilingi ngapi?
Just imagine. Ni zaidi milioni 25. Na sio haki hawajachukua, wanairusha tu kwa TV yao. Sinema ambazo zilitoka zamani wametoa dola 1,000 moja kwa watu, Azam wanataka kutoa 700,000. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania wasupport hizi sinema, waangalie kwenye vingamuzi vyetu sasa hivi. Tuna hawa Bongo Movie TV sasa hivi ambao ni akina Steve Nyerere, tuna MPTV, kuna Poa TV, kuna hawa Star Times na wengine waendelee kuja ili soko la filamu likue.
Kuna Poa TV.
Lakini yote kwa yote niwaambie watu kwamba Jehanamu ni halisi na mbingu ni halisi. Duniani sio kwetu, tunapita. Wakati wa kuondoka ukifika tutaondoka, maana wenyeji wetu sisi ni mbinguni. Tuishi maisha matakatifu. Hasa wasanii ni waase ndugu zangu, maisha yenu hayo feki feki ya mitandaoni hayo, zinaa zinaa, ulevi ulevi, Mungu anakuja. Ipo siku mtaulizwa kwa Mungu. Si wenzenu tumegundua hilo na mnajua tulikuwaje, lakini sasa hivi tunaishi maisha matakatifu kwa Kristo Yesu.
Tuhakikishie watu kwamba umeacha kuvuta bangi, umeacha kuvuta sigara, umeacha kunywa pombe.
Sivuti bangi, sivuti sigara, na hivyo nilikuwa navitumia kwa viwango vikubwa. Ina maana hata level, hata wakina 20% walikuwa hawakanyagi level yangu ya uvutaji, kwa sababu ndio watu wanaosifika, hawakuwa level yangu. Narudia tena, kwenye level ya kuvuta bangi na sigara, hata wakina 20% waliosifika sana walikuwa hawakanyagi level yangu. Watu wasanii wanajua na kila mtu anajua. Lakini tangu Kristo aliponitokea, angalia leo ninang'aa, afya yangu ni nzuri, sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sizini, yani sina hawara na sintokuja kuwa na hawara. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Nina mke wangu mmoja, Upendo Mafufu, ninampenda, huyo ndiye mama yenu. Mungu awabariki sana.
Musa, ulikuwa unabisha sana kwamba hatuwezi kuacha sigara na pombe. Simuona ameacha bwana na anapendeza mpaka wanasema anajichubua. Asante sana kwa time yako.
Bwana, nashukuru sana.
Haya.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.